Hamjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi leo nimerudi tena kama kawaida kuwafundisha dawa za miti shamba, dawa ambazo kwamba ni muhimu sana. Utakapojifunza, utakapozijua, basi zitakusaidia hapo hapo nyumbani kwako, utakuwa unajitibia ukiwa hapo nyumbani kwako. Basi leo hapa niko na miti mitatu. Miti hii ni miti midogo midogo, lakini ni miti iliyo na faida nyingi sana katika kujitibia. Basi ndugu mtazamaji, miti hii ni miti ambayo kwamba inapatikana katika mazingira yetu, katika maeneo tunayoishi, sehemu zote tunapoishi. Basi ni muhimu na ni bora zaidi kujifunza miti kama hii, kwa sababu ni miti ambayo kwamba iko na faida nyingi, na utajua faida za miti hii utakapoanza kuitumia, na utakuwa unajua faida zake zinazotokana na miti kama hii. Miti kama hii unaiona hapo, nimeenda kuichuna, ni miti midogo, lakini ni miti ambayo iko na faida nyingi sana sana. Basi miti hii hapa ni miti aina tatu. Nimeenda kuchuna miti aina tatu, na ni miti ambayo kwamba ina faida nyingi kwa kutibia wanadamu wakiwa na matatizo ya aina yoyote. Basi katika mafunzo ya leo, ningeomba ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, ili upate kuendelea na vipindi vingine, kwanza na kuomba ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, utakapoona channel hii kama ndio mara ya kwanza, basi na kuomba utakapoona maandishi hapo chini ya subscribe, na kuomba subscribe, na ukisha subscribe basi utakuwa umepata nafasi ya kuona video zile ambazo kwamba zitakuwa zinakuja wakati mwingine, utakuwa ni mtu wa kwanza kuona video kama hizo. Basi nakuomba ndugu mtazamaji unayenifuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya, ni channel ambayo kwamba imekuja na kuelimisha watu ili wapate faida na kujifunza mambo yanayotokana na dawa za mitishamba. Ndugu mtazamaji, na kuomba ufuatilie kwa makini ili upate faida na kile ninachokiongea na kile unachokiona katika klipu hii. Basi wewe kama unajua miti, hata kama iko katika klipu hii ama mbele ya skrini yako hii, itazame vizuri miti hii, halafu nitaanza kukuelezea moja baada ya mwingine ili ujue faida zinazotokana na miti hii. Ndugu mtazamaji, tunajua katika mazingira yetu tunayoishi, tunaishi katika mazingira magumu. Watu wamekuwa na uhasad, watu wamekuwa na uadui, watu hawapendani, watu wanachukiana na mambo mengi ambayo kwamba hayana sababu za msingi, isipokuwa tu labda tuseme ni wivu, ama tuseme ni roho mbaya, ama tuseme ni hasad. Basi katika hayo yote ni njia moja ya kukufanya wewe ili upate kujikinga na adui yako yeyote pale ambaye kwamba labda anakufuatilia vile unavyofanya mambo yako, vile unavyoenda, vile unavyoishi. Yeye hana kazi ya kufanya ila ni kukufuatilia na kukuangalia na kukutazama na kukufanyia chuki na kukufanyia hasad, mradi tu akuone wewe umekuwa hali mbaya hoe hae. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana, kila kitu kinaenda na imani. Basi ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, na kuomba ufuatilie tiba hii ya leo ambayo kwamba ninaenda kukufundisha ili upate faida. Naam. Basi moja kwa moja leo ningependa niwajulishe miti hii kwanza hapa mnayoiona iliyoko mbele ya skrini yenu.
Basi hapa kuna miti ambayo kwamba ni miti mitatu. Hapa niko na mti huu unaouona hapa, huu ni mti unaitwa kivumbasi ama kivumbani. Ni mti maarufu sana na wengi wanaujua. Zinapatikana maeneo yoyote, mashambani, hata sehemu za mjini pia huwa kivumbasi kinamea ama kivumbani huwa kinapatikana kwa sababu ni mti ambao kwamba huwa unamea kwa wingi. Hicho ni kivumbasi ama kivumbani. Hapa pia vile vile niko na mti ambao kwamba nimeenda kuchuna majani yake. Huu ni mti wa mbaazi. Nadhani mbaazi kila mmoja anaofahamu ule mti ambao kwamba unatoa mbaazi. Huu ni mbaazi, majani ya mbaazi. Huu pia ni mti maarufu, ni miti ambayo kwamba inapatikana kwa wingi katika nchi zetu za Afrika. Basi nakuomba ndugu mtazamaji, unisikilize kwa makini ili upate faida inayotokana na miti hii ninayokuonyesha hapa. Mti wa tatu ni miti midogo midogo sana, lakini iko na faida nyingi sana. Mti wa tatu nilioshika hapa, huu ni mti wa mkunde pori, mkunde pori ama pia wengine wanauita mnuka uvundo, kwa sababu ni mti ambao ukiutunda, ukiufikicha kidogo, majani yake huwa yanatoa harufu kali, ndio wengi wao wanauita mnuka uvundo ama mkunde pori. Kwa nini ukaitwa mkunde pori? Kwa sababu ya hizo tembe zake hapo unazoziona zinafanana na kunde. Ndani pia kuna tembe ambazo kwamba zinatoka hapo. Ukishakomaa huwa kuna tembe hupatikana katika mti huu wa mkunde pori. Majani yake ndio hayo unayaona yako rangi ya yellow. Basi huu ndio mkunde pori. Nadhani wengi wanaofahamu mti huu wa mkunde pori. Na kuomba ndugu mtazamaji, basi ukipata miti hii mitatu utakuwa umepata tiba kubwa sana. Utakuwa umepata tiba kubwa sana na utakuwa ni mwenye kujitibu mambo na hasad, mambo na kufanyiwa ubaya na watu ambao kwamba wewe haujawafanyia ubaya. Pia dawa kama hii, labda usiku unapolala kwa nyumba yako huota njozi mbaya mbaya, njozi mbaya mbaya, unafukuzwa, unapigwa, yeah? Njozi tu nyingi, unafukuzwa na wanyama ama unapigwa ama unaona tu matatizo. Basi hizi pia zinatokana na hasad ama zinatokana na uchawi unaofanywa na watu wabaya. Basi nakuomba ndugu mtazamaji, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakapotumia miti hii ambayo kwamba nimekutambulisha hapa, miti hii mitatu. Hapa kuna mti wa, huu ni mti wa mkunde pori, ndio huo hapo nimeuonyesha. Kuna mti wa mbaazi, ndio huo hapo, majani ya mbaazi. Na hapa pia kuna kivumbasi ama kivumbani. Hizi ni dawa muhimu sana ndugu mtazamaji, kwa kujikinga na kujiondosha hasad katika mwili wako, ama kama watoto wako, familia yako, unaweza ukatengeneza dawa hii na ukapata faida kubwa na ukaona mabadiliko katika nyumba yako. Pia na kuomba ndugu mtazamaji, ukishapata miti hii mitatu utatafuta chumvi ya mawe. Nadhani chumvi ya mawe nimeonyesha katika video zilizopita, katika masomo yaliyopita chumvi ya mawe nimeelezea kwa mambo tofauti tofauti. Basi katika miti hii ukipata chumvi ya mawe utakuwa ni mwenye kuongezea hapa, itakuwa umeweka miti mitatu na chumvi ya mawe.
Kwa sababu gani chumvi ya mawe? Chumvi ya mawe iko na nguvu ya kufanya dawa zako ziwe na nguvu zaidi ya zaidi, kwa sababu chumvi ya mawe pia inakinga mambo mengi yanayotokana na ushetani ama uchawi ama jambo lolote baya. Basi utakapochanganya na miti kama hii utapata faida kubwa na dawa yako itakuwa na nguvu zaidi. Je, nini utafanya ili utengeneze dawa yako? Basi dawa hii ukishachuma miti kama hii, utaweka karai ya maji ama besen, utakuwa ni mwenye kudondoa majani kama hayo. Hizo vijiti vijiti utavirusha kando, yaani havina kazi. Utachuna haya majani ambayo yako hapa, majani ya mti wa mkunde pori, mti wa mbaazi na kivumbasi ama kivumbani kama wanavyosema wenyewe watu wa pwani ya Kenya, ama sehemu tofauti tofauti pia wengi wanaita kama kivumbani. Vile vile pia kivumbasi ni sawa. Ndugu mtazamaji, utakapochukua ndoo ya maji ama beseni la maji, utaweka maji saizi ya kwenda kuoga. Yale maji ambayo kwamba wewe unaweka ukenda ukioga, basi utaweka saizi ya maji hayo na utakuwa ni mwenye kutumia dawa hii. Ukishadondoa majani yako yote na utie ndani ya karai. Hapa mkunde pori utatoa hizi tembe, si lazima uzitie ndani ya karai. Hizi tembe utaziweka kando, utachuna tu hayo majani ya mkunde pori hapo. Na utaka hapa ni majani peke yake na kivumbasi pia utachuna, na hizi kama tembe tembe zake pia utaweka ndani ya karai. Ukishaweka ndani ya karai, basi la muhimu, ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, utakuwa ni mwenye kuvuruga na utakuwa ni mwenye kunuia. Utakuwa ni mwenye kunuia katika matatizo yako, basi utamuomba Mwenyezi Mungu akuajalie, aipe nguvu dawa hii na iwe ni yenye kuondosha matatizo yanayokusumbua katika mwili wako, katika nyumba yako. Basi utakaponuia, Mwenyezi Mungu atakujalia kwa uwezo wake, kwani kila jambo ni imani, hakuna linaloshindikana. Kwa sababu gani unuie hii miti? Mwenyezi Mungu ndiye aliyeiumba. Kwa hivyo kila jambo mpaka umtangulize Mwenyezi Mungu na uwe na imani na jambo unalolifanya. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwenye kupona na utasaidika na utaenda kuoga mahali ambapo kwamba sio chooni. Yaani uende uoge mahali ambapo kwamba sio chooni. Uende uoge mahali ambapo ni bafuni, lakini bafu yenyewe pia isiwe ina mikojo, isiwe bafu chafu. Kama labda utakuwa umepata mahali ambapo sio pasafi, ngojea hadi usiku, tafuta mahali hata kama ni nje, mahali ambapo gizani huonekani, basi uende ujioshe dawa yako. Utakuwa unafanya zoezi hili kila siku kwa siku 3. Utafanya zoezi hili kila siku kwa siku 3. Utakuwa unaenda ukioga dawa hii na utakuwa unafanya manuizi yale ambayo kwamba wewe mwenyewe unaona katika matatizo yako, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi dawa hii itaenda ifanye kazi na itakufungulia kila kitu. Basi kama ni matatizo ya mashetani, kama ni matatizo ya ndoto mbaya, kama ni matatizo ya kufanyiwa jambo baya, basi utapata tofauti, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko. Lakini pia nimekukumbusha usisahau kuingiza chumvi ya mawe katika dawa yako hiyo. Wakati umeivuruga, weka chumvi ya mawe kiasi ya kutosha, ndipo utakuwa umeongeza nguvu dawa yako na utakuwa ni mwenye kwenda kujiosha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi ndugu mtazamaji, akuongoze, akupe nguvu na afya, uwe ni mwenye kufaulu utakalolifanya.
Basi na mimi pia namuomba Mwenyezi Mungu anizidishie maarifa na niwe ni mwenye kuwafundisha mengi mazuri na muwe ni wenye kunifuatilia. Na basi utakapofuatilia mambo kama haya, kiukweli utakuwa unajisaidia na mambo mengi na utakuwa unaona mambo yako yanaenda vizuri bila kufata watu waganga, sijui mapasta, sijui wakina nani, na kuliwa pesa zako pasipo na kujijua. Hili ni jambo ambalo kwamba linaenda na imani, na Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila jambo, hakuna linaloshindikana kwake, kwani miti ni tiba na miti ndiyo ambayo kwamba imesaidia wengi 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 waliopita walitumia miti kama hii. Basi na mimi nimeamua kuwafundisha ndugu watazamaji wa Jibambe TV ili mpate faida na mpate kujiondolea matatizo mabalaa katika mili yenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi dawa hii iwe ni yenye kwenda kufanya kazi, iwe ni yenye kuondoshea matatizo yenu, mabalaa katika nyumba zenu. Pia unaweza ukanyunyiza katika nyumba yako maji hayo, utapunguza mengine kando, na utakuwa unarusharusha katika nyumba yako, katika chumba chako, katika varanda, ndani katika chumba chako, kila mahali. Pia itakusaidia vile vile kama kuna mambo mabaya, kama kuna kitu kibaya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dawa hii ni yenye kwenda kukusaidia na uwe ni mwenye kuona tofauti kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi akujalie na muzidi kunifuatilia na kuomba ndugu mtazamaji usubscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya, na utapata mengi mazuri, nitawafundisha mengi mazuri na mengi ambayo kwamba hamyajui, basi nitakuwa ni wenye kuwaletea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Atujalie sote ya Rabbil Alamin, inshallah. Karibuni tena na mbaki salama.